Habari watoto, leo tutajifunza kuhusu wanyama watano wa baharini.
Ndiyo.
Tuanzeni sasa.
Yeah.
Mnyama wetu wa kwanza ni pweza. Pweza ana mikono 8. Anaweza kubadilisha rangi ya mwili wake. Pweza anaishi chini ya bahari na hupendelea kujificha kwenye mapango. Sasa nyote semeni pweza. Pweza! Sasa tuimbeni wimbo kuhusu pweza.
Yeah!
Pweza na mikono yake 8, anapenda kujificha na kubadilisha mwili wake rangi. Tuimbeni kwa pamoja sasa.
Pweza na mikono yake 8, anapenda kujificha na kubadilisha mwili wake rangi.
Sasa ni zamu ya kaa. Ni mnyama wetu wa pili. Kaa ni mnyama baharini mwenye gamba gumu na hupendelea kutembea kwenye fuko ya bahari. Sasa tusemeni kwa pamoja. Kaa. Kaa. Kaa kwenye bahari, kaa kwenye bahari, ana gamba gumu na hupendelea kutembea kwenye fukwe za bahari.
Kaa
kwenye bahari, kaa kwenye bahari, ana gamba gumu na hupendelea kutembea kwenye fukwe za bahari.
Bahari.
Mnyama wetu wa tatu ni kamba. Kamba ni samaki wa baharini mwenye mwili mrefu na wanapenda kuogelea kwa umakini. Tusemeni kwa pamoja sasa. Kamba. Kamba. Kamba baharini, kamba baharini, mwili wake mrefu, anapenda kuogelea kwa umakini.
Kamba wa baharini, kamba wa baharini, mwili wake mrefu, anapenda kuogelea kwa umakini.
Mnyama wetu wa nne ni ngisi. Ngisi ni samaki wa baharini mwenye mwili wake mzuri sana na anaweza kuogelea kwa kasi. Sasa sote tusemeni ngisi. Ngisi. Ngisi wa baharini, ngisi wa baharini, mili yao ina rangi nzuri, wanaogelea kwa kasi. Mnyama wetu wa mwisho kwa siku ya leo ni papa. Papa ni samaki mkubwa na mwenye meno makali sana. Wanaishi kwenye bahari na wanapenda kula samaki wenzao. Sasa sote tusemeni kwa pamoja. Papa. Papa. Papa kwenye bahari, papa kwenye bahari, meno yake makali na anapenda kula samaki wenzake.
Yeah!
Haya sasa marafiki zangu wadogo, hebu tutajeni majina ya wanyama tuliosoma siku ya leo kwa pamoja. Pweza, kaa, kamba, ngisi na papa. Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Sasa ningependa kukuuliza maswali madogo madogo ili kuangalia kama umeelewa vizuri somo la leo.
Ndiyo.
Je, ni mnyama gani ana mikono mingi zaidi? Pweza. Je, ni mnyama gani mwenye gamba gumu na anapenda kutembea nchi kavu?
Kaa.
Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Je, mnaweza kuniambia mnyama mwenye meno makali na hupendelea kula samaki wenzake? Papa. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.